Labda kwa wale ambao hawafahamu pia tungewafahamisha kidogo kuhusiana na Shule Direct, lakini pia changamoto za tangia unaanza na mpaka sasa imefika miaka 10.
Asante. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kufika siku hii ya leo na kuweza kusherehekea miaka 10 ya Shule Direct. Imekuwa ni safari ya kujifunza, safari ya kutenda, lakini safari ambayo tumeweza kuona mafanikio makubwa. Sisi Shule Direct ni asasi sio ya kiserikali tunayotengeneza majukwaa ya kujifunzia kwa kufuata mtaala wa taifa kwa elimu ya sekondari na elimu ya msingi kwa wanafunzi, walimu na hata wazazi. Na majukwaa yetu yanatoa masomo yote ya shule ya msingi na masomo yote ya sekondari kwenye mtandao kwa maana ya website, kwenye applications kote kwenye iPhone na Android, lakini pia kwa njia ya SMS, kwa kwenye message za kawaida. Lakini pia ukiwa kwenye shule unaweza kujifunza moja kwa moja kupitia mfumo wetu ambao ni maalum kwa ajili ya shule. Na tunapoenda kwenye shule pia tunakuwa tunafanya mafunzo kwa ajili ya walimu kwa maana ya teachers training, lakini pia tunakuwa tunatoa hizi rasilimali za kujifunzia na za kufundisha kwenye level ya shule. Tumekuwa tunafanya kazi na shule nyingi, tumekuwa tukifanya kazi na walimu wengi kutengeneza hizi rasilimali, lakini pia masomo yetu yote ambayo yapo kwenye shule za msingi na shule za sekondari yamethibitishwa na Taasisi ya Elimu Tanzania. Kwa hiyo mtu anavyosoma anakuwa na uhakika na kile ambacho anakipata, anakuwa anajua kwamba ni kitu ambacho kina uhakika, lakini pia anakuwa anajua kwamba kinafuata ule mtaala wa taifa ulivyo na matakwa yake. Sisi kama Shule Direct tunajivunia safari hii kwa sababu tulianza tukiwa tuna watumiaji sifuri, kama wazo tu, lakini leo hii tumekuwa tuna watumiaji milioni 4 nje na ndani ya Tanzania. Lakini pia tumeona kwamba ule mwamko wa walimu hasa kuweza kutaka kutumia majukwaa haya, kuweza kuchukua rasilimali za kufundishia ili wanafunzi wao waweze kujifunza.
Mtu anaweza akafikiri kwamba kwa brand yako na experience yako pia kuhusiana na mitandao ya kijamii, pengine hata kibiashara, kwa nini ulikuja na wazo kwenye upande wa elimu kama taasisi?
Kwa kweli wazo lilikuwa ni niseme ni response ya changamoto iliyokuwepo mwaka huo. Mwaka 2013 kama mnakumbuka, ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa na matokeo mabaya kabisa katika mtihani wa taifa. Zaidi ya 75% ya wanafunzi wa form 4 sekondari, ule mtihani wa taifa wa mwisho wa form 4, walikuwa wamefeli. Sasa ukifeli mtihani wa taifa maana yake nini kwa kidato cha 4? Na nikisema kufeli maana yake ni sifuri, yani ilikuwa kwamba hata cheti hapati, kwa maana kwamba ile miaka 4 aliyokaa shule imeenda na maji. Kwa hiyo unakuta kwamba ukifikiria sasa changamoto ziko nyingi. Kuna changamoto za pande labda wa miundombinu, kuna changamoto pande labda wa walimu, kuna changamoto pande labda wa vitabu, kuna changamoto labda umbali wa kufika shule, changamoto za kijinsia, za ulemavu na kadhalika. Sisi tukaona kwamba tuguse changamoto moja, tuguse wanafunzi waweze kupata hizi rasilimali za kujifunzia. Tujitahidi wanafunzi waweze, kama kuna changamoto ya niseme ule upatikanaji wa hizi rasilimali za kujifunzia, basi tutengeneze majukwaa waweze kupata hizi rasilimali. Kwa hiyo teknolojia tukaona kwamba ina nafasi ya kuingilia hapo kati kurahisisha ule upatikanaji. Lakini pia tukaanza kuona moja kwa moja ambavyo kuna nafasi kubwa sana ya teknolojia kuunganisha shule ambazo zinafanya vizuri na shule ambazo pengine hazifanyi vizuri, walimu ambao wanafundisha vizuri na pengine maeneo ambayo walimu hawapo kabisa. Kwa hiyo tumeona kwamba teknolojia imekuwa ni daraja. Kwa hiyo ingawa ningeweza kufanya vitu vingi katika maisha yangu, hata katika elimu pia ningeweza pia kufanya vitu vingine, lakini nilikuwa naona kuna kasi kubwa ya teknolojia hapa Tanzania, duniani kwa ujumla, na hata ukiangalia sasa hivi pia kasi inaendelea kuwa kubwa sana. Mtandao wa kijamii ambao tunayo leo hii, ukiangalia miaka 10 iliyopita na leo ilipo ni tofauti sana. Kwa hiyo na mbele najua inaendelea kukua zaidi. Teknolojia inabadilika kila siku, watu wanazidi kuipokea, teknolojia haiondoki na watu wanaendelea kuielewa. Kwa hiyo naamini ya kwamba teknolojia ni sehemu sahihi, lakini pia ubunifu katika elimu kwa ujumla. Elimu ni sekta ambayo inahitaji ubunifu mkubwa ili watu waweze kujifunza na kuendana pia na karne hii ya 21.
Na labda gharama zikoje ukiachana na internet, kuna gharama zingine zozote ambazo mtumiaji anaingia?
Hapana, sisi tunafanya kazi ni not for profit, hatupati faida, na ni shirika lisilo la kiserikali, na majukwaa yetu yanapatikana bure kabisa kwa mtumiaji yoyote. Unapaswa tu kujisajili na kuweza kuanza kusoma, iwe ni kwenye website, iwe ni kwenye apps, iwe ni kwenye SMS.
Na kama Shule Direct, malengo yenu ni yapi sasa? Hasa katika masuala ya elimu, malengo yenu ni yapi?
Malengo yetu kwa kutokea hapa kwenda mbele, cha kwanza kabisa ni kuendelea kuboresha ufahamu na kuboresha ufahamu, niseme teachers professional development, yani kuboresha study za walimu, kwamba walimu ambao wako kazini waendelee kuwa na study bora zaidi upande wa kidijitali, lakini pia kwa ujumla nyenzo za kufundishia. Cha pili, pia tunaamini sana kwenye elimu jumuishi, na tukiangalia elimu jumuishi tunaangalia tunawezaje kuvuka vikwazo Kwa wanafunzi ambao wana ulemavu na watoto wa kike, kwamba kuna vikwazo vingi sana vimewazunguka, na sisi kwenye elimu jumuishi tunaangalia kwa ujumla wake, kuna hivi vikwazo vyote apart from kuangalia upande wa wao kupata masomo ya masomo yetu kwenye majukwaa, lakini kwa ujumla wake kisekta, watoto wa kike na watu wenye ulemavu, wanafunzi wenye ulemavu tunawezaje kuwasaidia. Lakini pia kwenda mbele, kwa sababu tumeshaka miaka 10 kwenye hii ngazi ya elimu ya msingi na sekondari, kwenda mbele tunaingia sasa kwenye stadi za kazi. Tumeona kwenye huu mtaala mpya kuna stadi za kazi kama kipaumbele kwa maana ya skills development. Kwa mtatuona tukija na jukwaa jingine la kusaidia sasa upande wa stadi za kazi. Watu wengi wamezoea kuita VETA. Kwa hiyo sasa tunataka sasa tuende kwenye kuweka VETA kidijitali, niseme hivyo. Yaani kwa maana kwamba ufundi, elimu ya ufundi, elimu ya stadi za kazi, kwamba mtu sasa aweze kupata hizo rasilimali pia kirahisi. Kwa hiyo lakini pia kikubwa ni kwamba tunataka kuangalia jinsi ya kutoka Tanzania kwa mpango mzuri kwenda nje ya nchi. Tayari tuna jukwaa Kenya, tuna watumiaji kutoka Rwanda, lakini tungependa kuona tunaenda nchi nyingine za Afrika na kuweza kufikia watu wengi zaidi kupitia majukwaa yetu. Na mwisho kabisa, sisi tunaamini kwamba teknolojia haiwezi kufanya kazi nje, teknolojia ya elimu hasa hizi educational technologies haziwezi kufanya kazi zikiwa ziko nje ya mfumo wa shule. Kwa hiyo tungependa kuendelea kufanya kazi ndani ya mfumo rasmi wa elimu ambao ni shule, kwamba hata yale masomo basi au hizi miundombinu za kidijitali ndani ya shule pia ziweze kuboreshwa. Kwa hiyo tutaingia pia eneo hilo kwenye kuboresha mazingira ya kujifunzia shuleni, lakini mazingira ya kujifunzia kwenye upande wa teknolojia na kidijitali.